Watazamaji wa Ushuani Media, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Neema na amani iwe kwenu ya Yesu Kristo. Wasikilizaji, kwa jina naitwa Mwinjilisti Mtuwamungu Eric, natokea kanisa la Neema Majengo mjini Sumbawanga, na waletea habari njema za Yesu Kristo kuwa ni Bwana kwa watu wote wenye mwili aliowaridhia. Kabla ya kuanza, tumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya usikivu wa dakika hizi chache tulizopewa. Tushukuru. Baba yetu uliye mbinguni, unatulinda na kututunza. Jina lako litukuzwe. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Ndiwe utupatiaye furaha na raha katika maneno yako tunayoyashika na kuyatenda. Tunafanywa kuwa hodari na jasiri. Tunajua ya kwamba upendo wako wewe kwetu ni mkuu mno, kwani unajua kupambana dhidi ya adui yetu wa imani itendayo kazi ndani yetu. Hata sasa inawezekana mtu mmoja kutambua kuwa Yesu ni Bwana katika maisha yake kama mimi leo. Asante Mungu mwenye upendo kwa ulimwengu wote kwa njia ya Yesu Kristo Bwana. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linahusu kumfahamu Yesu ni nani. Na somo hili linatuhusu sisi watu wa mataifa. Yamkini nafasi yetu sisi ambao tuko nje ya taifa la Israeli hatujafahamu kwamba tuna utofauti katika imani. Wao walianza na Torati, lakini sisi tumeanza na neema. Hivyo hata wokovu wetu tunaozungumza ni juu ya kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi, kwani huyu ambaye ametumikisha muda mrefu ndiye aliyejifanya kuwa Bwana. Nini ambacho sisi tunapaswa kuhubiriwa, kufundishwa, kuelekezwa ni jinsi ya kutolewa katika utumwa, na hasa utumwa wa huyu mwovu Shetani ambaye aliteka vizazi vya mababu zetu, na hata Mungu mwenyewe alisema sasa anaanza na kutembea na taifa moja la Israeli, wengine akawaacha wakaishi bila Mungu. Lakini kwa neema hii ambayo tunaizungumza juu ya Yesu, akatumwa kwetu ili aje kuwa ni Bwana anayeweza kututoa katika utumwa wa Shetani. Leo tutaangalia nani ameibeba hii neema ya kututoa katika nguvu na mikono ya Ibilisi. Tunapenda sana kuona Mungu ambavyo aliweza kututoa katika utumwa na hata kutufanya sisi kuwa watoto kama walivyokuwa Israeli, ili tuunganishwe na taifa la Israeli. Hebu tuangalie mtumishi ambaye alipewa kwa ajili ya mataifa nje ya taifa la Israeli. Mtume Paulo anatuletea ujumbe aliofunuliwa na Yesu Kristo ili apeleke ujumbe, habari njema kwa watu wa mataifa ambao waliishi bila Mungu hapo zamani. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 tukianzia mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, akituandikia Mtume Paulo anasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Maneno haya ni maneno ambayo yanatuelekeza jinsi gani tunaweza kumwamini na kumkiri Yesu Kristo. Yesu Kristo tumemkiri mara tunapofundishwa kuelekezwa juu ya wokovu wetu. Wokovu wetu tumeletewa, tutambue kwamba sasa tunaokolewa kwa neema, tuingizwe katika amani ya Yesu Kristo, amani ya Mungu. Hii ndio sababu ambayo inatufanya sisi tuzungumze juu ya Bwana wetu Yesu Kristo na tupate amani na Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ambaye amekwisha tambulisha ulimwengu ya kwamba huyu Yesu aliyezaliwa kwa bikira, Yesu Kristo alizaliwa kwa bikira ambaye hakuwa na mume, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyeachiliwa na Mungu ili Mariamu aweze kuzaa mwana wa kiume ambaye jina lake ataitwa Yesu. Yesu wakati anazaliwa ililengwa kwanza taifa la Israeli, ili taifa la Israeli lipate kuokolewa, kwa maana sisi tulihitaji ukombozi. Israeli walitumiwa ujumbe ya kwamba Yohana angetangulia mbele ya mkombozi na angetangulia mbele ya mwokozi kwa ajili ya taifa la Israeli kwanza, ili na sisi tupate kukombolewa kupitia huduma za taifa la Israeli. Lakini ilikuwa vigumu kwa vile Israeli nao hawakuwa na utayari, waliona tofauti ya yale ambayo walikuwa wanayaamini. Waliamini kwamba atakuja mfalme kutoka juu ili awaokoe. Sasa sisi tumepata neema pale alipozaliwa Yesu Kristo kupitia Bikira Maria, akamzaa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume huyu hawakumtambua, lakini wapo walioweza kumtambua. Kwa mfano mke wa Zakaria ambaye alikuwa kuhani wakati ule, wakati Yesu anazaliwa. Yule mama alipata nafasi ya kusalimiana na Mariamu wakati Mariamu akiwa amepokea ujauzito. Alitamka maneno, yale maneno aliyoyatamka yalifanya yalete furaha. Ukiangalia katika kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka, ukiangalia kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 43, anasema Elizabeth mke wa Yohana, mke wa Zakaria, anatamka. Katika kutamka kwake anaonyesha ya kwamba yeye ameona neema, ameiona neema itokayo kwa Mungu, kwa maana amekwenda mwanamke ambaye amebeba mimba, ambaye Mariamu alikuwa ni bikira. Neno linasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Katika uzee wake. Ukisoma katika kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza mstari wa 43, Elizabeth anasema, limekuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Anajiuliza swali, anatamka mama wa Bwana wangu. Elizabeth alikuwa mcha Mungu, akatambua Mariamu amebeba Bwana ndani ya tumbo lake. Huyu ni mwanamke. Na Mariamu naye maneno aliyoyatamka Maneno aliyotamka alipopelekewa ujumbe na malaika, unakuta maneno haya katika mstari ule wa 38 sura ya kwanza Luka, anasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Taarifa hizi kwa taifa zima la wananchi wa taifa la Israeli hawangelifahamu, kwa sababu walikuwa wanatazamia mfalme atokaye juu, lakini wanaompokea wanasema Bwana. Ni vizuri sana kuangalia neno Bwana. Neno Bwana, neno Bwana linamaanisha nini? Neno Bwana ni mtu ambaye anamiliki watu aliowanunua kwa fedha. Lakini kwa sasa maneno haya yanazidi kuharibiwa, yanapotezwa katika uhalisia wa maana yake. Kwa nini? Ukichukua maneno ya mitaani utakuta watu wako kwenye sherehe wanatambulishana, wanasema mabibi na mabwana. Hii yote ni kuharibu maana ya neno Bwana. Hii ni kazi ya shetani kuchafua lugha ili neno Bwana lipotezwe lisiwe na maana, kwa maana hata mtu wa kawaida anaweza kuwa Bwana. Lakini Bwana lina maana hii. Bwana lina maana ya mtu mwenye uwezo wa kufufua, mtu mwenye uwezo wa kuhuisha, mtu mwenye uwezo wa kuweza kufisha. Huyo ndiye Bwana, anaweza kufanya chochote kwa maana juu ya watumwa wake. Sasa Elizabeth anasema imekuwaje? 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 Neno hili limenitokeaje? Neno hili, kwa maana hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi. Elizabeth anashangaa kwamba aliyeko tumboni mwa Mariamu ni Bwana. Elizabeth anashangaa aliyeko ndani ya tumbo lake Mariamu ni Bwana. Mariamu naye anashangaa. Utaona juu ya mambo haya jinsi ambavyo kila wakati yanaweza kuharibiwa na wasemaji. Mariamu alisema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema. Huyu malaika alivyokuwa ameleta taarifa, Mariamu anasema iwe hivyo kama alivyosema malaika, kwa maana hawezi kuzuia chochote, kwa sababu tayari ujumbe ule ulikuwa umetoka kwa Bwana kwamba atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuangalie maneno haya jinsi ambavyo yanasumbua watu wengi. Sisi leo tunashindwa kujieleza, tunashindwa kueleza watu kwamba tunaokolewa na nani. Sisi tunaokolewa na Bwana, lakini wengi wanasema Yesu ni Mwokozi. Hii ni lugha ya wana wa Israeli ambao wangeitumia kusema ni Mwokozi, kwa maana walipotea kutoka katika kweli. Lakini sisi tuliozaliwa katika viwango vya utumwa wa dhambi ya Ibilisi tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Ndugu msikilizaji, tunamhitaji Bwana, maana huyo aweze kutukomboa kwa gharama. Kwa damu ya Yesu ametununua sasa Mungu, ili sisi tuweze kulipiwa deni katika mikono ya yule adui Shetani, kupitia mawakala wake, kupitia manyapara aliyowaweka kututumikisha sisi tuliokuwa watu wa mataifa, tulio nje ya taifa la Israeli. Shauku langu ni kujua kutofautisha, watu wajue kutofautisha kwamba Israeli wanahitaji mwokozi, lakini sisi watu wa mataifa tunahitaji mkombozi anayeweza kutoa katika mikono ya huyu Bwana aliyekuwa ametuteka na kututumikisha na kututwisha mizigo ya dhambi. Leo hii watu wengi wanashindwa kulitumia hili neno Bwana kwa sababu hawajui maana yake. Narudia tena, maana ya neno Bwana ni mtu mwenye kuhuisha, ni mtu mwenye kufisha, ni mtu mwenye kufufua. Huyo ndiye anaweza kuwa na sifa ya kuitwa Bwana.
Lakini hawa mabwana ambao wananunua mtu, anaweza kumuua wala simrudishe. Amemnunua ndio, ana sifa ya kusema ana watumwa aliowanunua, anaweza kufanya chochote. Lakini angalia pia utumwa ulioko hata katika familia. Kuna utumwa huko katika familia. Kuna watu wanachukua fedha kwa ajili ya watoto wao wa kike, na wale watoto wa kike wanachukuliwa, wanaolewa na waume. Mwanaume anaishi na mwanamke akiwa anajua ana mtumwa ndani, kwa maana amemgharimia kwa fedha aliyochajiwa, aliyogharimia, aliyoambiwa ailipe, analipa ile gharama. Kumbe huyu mwanamke ambaye ameolewa akaingia katika familia ile, anahesabika kwa lugha ya kukombolewa, kwa maana amenunuliwa. Mahali imegeuzwa kuwa fedha ya utumwa kabisa kwa wakina mama. Lakini tungeiangalia posa ni nini? Posa na mahali ni vitu viwili tofauti. Hebu tuwaruhusu watu wapokee posa, wasipokee mahali. Mahali ni lugha ile ya utumwa wa giza kabisa, unaharibu maana ya mwanamke kuingia akiwa huru kwa mume wake. Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini tumeanza somo hili, yamkini kwa kuwa ndio mwanzo, tutaendelea wakati kwa wakati mwingine. Nipende kuambia usichoke kuendelea kuangalia katika chaneli hii ambayo ni Ushuani Media. Kila Jumapili uweze kuingia katika anga na kuweza kuangalia ya kwamba leo kuna nini kupitia chaneli ya Ushuani Media.